Mwalimu, na yule naye vipi?
Anajifanya ni wa shule. Unavyomwona hapo kataka kufanya watoto wa watu wauane. Huyo Grace na Myra eti wanamgombania.
Unawapa nini baba?
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, alifaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA School, waendesha bodaboda, MEMKWA School, masela wapiga roba, MEMKWA School. Jamani, kuna mawinga.
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba Tina.
Mimi nijuaga zamani walimu mnakuwaga na nyumba zenu. Kila mwalimu anakuwa na nyumba yake. Sasa ngoja nikupe umbea. Mwalimu Kidawa kaja kwetu kupanga chumba. Mbaya zaidi tumemwambia chumba ni shilingi 40,000. Asililia na 35,000. Kwanza nikacheka. Akasema mwalimu huyu namjua mimi? Mwenzangu, hii ni aibu. 40,000 inamshinda kupanga chumba.
Umefanya kazi yangu?
Sijamalizia bado.
Hujafanya kazi yangu. Unaona mimi ni mtu wa umbea, si ndio? Afa nani mwenzio? Kwa hiyo Tina, unaona mimi ni mtu wa umbea? Eh? Mimi nimeajiriwa kwa ajili ya kuwafundisha nyinyi, lakini wewe umeona mimi ninastahili kupewa umbea. Alafu umesema mwalimu nani?
Mwalimu Kidawa.
Mwalimu Kidawa.
Ndio. 40,000 tu ya chumba inamshinda.
Sasa nataka tuende kule kwa Mwalimu Kidawa ukamzungumze mbele yake, umwambie huo umbea ambao ulikuwa unanipatia mimi. Ajue kwamba na yeye anaishi maisha magumu.
Sasa mwalimu wewe anakujaje jamani? Mimi nimekushirikisha tu wewe.
Nilikuagiza uje kuniambia. Tina, mbona wewe babako ni fundi baisikeli hatusemagi? Eh? Eh? Labda kuna mwanafunzi yoyote aliwahi kuja kukwambia kwamba mwalimu mkazi ameniambia babako ni fundi baisikeli. Yaani kiufupi babako anaziba pancha. Nimewahi kuja, umeisikia hizo taarifa? Hujaisikia. Lakini wewe unajipatia kazi ya kuja kuyasema maisha ya Mwalimu Kidawa kwangu, si ndio? Eh? Sasa twende kule kwa Mwalimu Kidawa ukamwelekeze.
Sasa mwalimu yote anakujaje? Mimi nilikuwa naenda chooni.
Chooni. Kwa hiyo umeona kwenda kupeleka haja yako kule ni ndogo, umeona kabisa isiende. Uniambie mimi unaenda wapi? Twende kule. Tina.
Mwalimu, naenda chooni.
Twende kule wewe. Unamzuia mwalimu, si ndio? Unamzuia mwalimu. Nitakupatia kesi nyingine kwamba unataka unipige. Twende kule.
Kwa hiyo 100,000.
Kumbe Lukamba, asante. Amekaa wapi? Wewe sinaongea na wewe.
Hiyo ni ya kwangu nimekupatia.
Umenipatia, hajakupa Lukamba hii?
Lukamba ndio nani? Unaona hazi yangu ni ya kupewa hela na Lukamba?
Niambie ukweli.
Au wangu unaniangalia kwa uoga? Unatishika na ule weupe na ule ushombe shombe alionao. Sema ndugu wa nanili, watoto wa mama mdogo huwajui wewe. Ukiwaona unaweza kuhisi ni Waarabu. Eh? Madada zangu nawajua. We sikiliza, unasikia? We tumia hiyo. Namna gani vipi ukiona jioni wewe nitafute. Nikuongezea hata kingine. Tumie tu.
Hii hela amekupa Lukamba au umenipa wewe?
Nani? Hivi kwani hunisikilizi? Eh? Yaani unaona mimi siwezi kumiliki hela. Mimi nina pesa, nina hela. Eh? Mimi nataka uishi kwa maisha mazuri. Eh?
Kisweta vipi?
Ah, Steve, njoo kidogo. Umekula?
Ah, bado sijala.
Sasa sometime unaniona. Hebu shika hii hapa. Hiyo we kula.
We.
Anaonekana na njaa. Hebu nikuongezee nyingi.
Shika na hii. Ah, asante Kisweta.
Au shika na nyingi.
Asante bwana.
Unajua watu.
Shika hela yako.
Yule mpumbavu yule amenipa hela basi sirudishi.
Usirudishe.
Kwa hiyo unapiga teke na nili sahani sasa iliyojaa na pesa eti? Nitakupata tu. Kwangu hakuna kinachoshindikana. Steve. Steve. Hebu nipatie hiyo 30,000 bwana. Nilikuwa na jibrandi.
Ulikuwa unajibrandi ndio unipe hela mimi nikurudishie. Wa nimewambiaje? Mpumbavu.
Hamna kutoa hela.
Sasa sikiliza. Ukitaka kupigwa nifate.
Hiyo hela ni ya mama mdogo.
Ya mama yako mdogo sana nimekwambia unipe.
Amna Steve bana, leta.
Kisweta nitakuweka mama.
Sikia Kisweta. Na si tupe 10,000 10,000 hapa mwanangu.
Hivyo hata bana, hiyo hela ni ya mama mdogo, alisema nimpidizie sehemu.
Kisweta tuje 10,000 10,000 tu. Yaani hapo sisi tutakuwa machawa wako bwana.
Kisweta tubariki wanao.
Kisweta, Kisweta.
Kwa hivi mwangu mimi kiangalia unaona kama na miaka mingapi?
Wewe.
Ah, sasa wewe si unaonekana umekula chumvi. Tena wewe hujala chumvi, ulikuwa unabugia chumvi.
Wewe
Maana huyu umecheza na babu yake na nani yule?
Eji go huyu.
Nali babu yake na Lucky Dube.
Sasa haya wewe mimi ukiniangalia kwa haraka haraka na miaka mingapi?
Ah.
Aha.
Wewe jigo.
Usijigo.
Yaani wewe chumvi ujala, wewe umekula magadi.
Achana na eji go. Sasa sikia, nipe 40,000 ile tukanunue ile simu.
Unataka kuniibia sasa?
Sasa utapeli.
Ameshaanza utapeli hapa.
Sasa mimi nikuibia simu kwa ajili tu ya photographer ili tunaanza kusetu kazi.
Usiwaamini Marastafari.
40,000. Malasta waamini.
40,000 unapata simu kali.
Simu gani?
Simu gani?
Simu 40,000 ipo ya macho manne. Sema macho matatu ndo anakuwa hayafanyi kazi.
Kwa ajili ya kushutia. Uphotograph.
Wale wa kule Coco Beach pale si wanapiga nanili pale, mimi kwenye bajaji tunawachapia humo kwenye bajaji.
Sikiliza, afu umenikumbusha kitu. Unajua tunaweza tukapata hela hapa ujue. Au mademu hapa.
Afu hao wanapenda mambo haya yanalia picha picha nini?
Tunapiga zetu hela.
Unaonaje?
Kwa hiyo nayo ni kitu.
Ah, nyie si mmekaa mmezubaa.
Afu unajua tayari kashafanya hayo mambo unajua.
Tunapiga hela kia Mungu nakwambia.
Sasa mwanangu tuachane nayo yote mwanangu. Pepa vipi?
Ah, sasa hapo kwenye pepa mimi ndo nimebukua sasa. Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Swali la tano mchoro nimechora kama ulivyo. Yaani hata mwalimu akiona ndo atajua kabisa kwamba mimi najua kukalili.
Swali la tano umechora.
Umechora nini ndugu yangu?
Swali la tano si kulikuwa kuna na jibu linatakiwa uchore diagram.
Ipi? Ipi kidege?
Si ile y axis na x axis unachora hivi box.
Goodbye. Kaka, swali la tano.
Ilikuwa 75.
75.
Jibu lilikuwa ni namba.
Ah.
Sasa mbona mimi nimechora?
Kama umechora nini?
Au ni mwai mwalimu nikamwambia nimesahau 75 ndani ya lile box.
Tupo tunakusubiria hapa bana.
Tunakusubiri sisi hapa. Ukimwahi inshallah.
Duli Kibodi. Naitwa So. Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanawatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga.
Ndio kilichowaleta shule, si ndio? Mmekusanyana wapumbavu watupu, mkabuni upumbavu ili mtengeneze upumbavu kwenye vichwa vyenu, si ndio? Ndio maana toka siku ya kwanza nawaambia sioni mwanafunzi ambaye anaweza kafikia hata nilipofikia mimi kielimu. Kwa sababu ni watu mnawaza hovyo. Na wewe mpumbavu, aliyekuambia ulete huu upumbavu wako hapa ni nani? Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mwalimu, nilikuwa natoa burudani. Mimi ni msanii.
Wewe ni mnani?
Mimi ni msanii.
Ndo wewe ni msanii? Msanii wa nini? Msanii wa kuimba. Unaweza ukanisaidia ukanionyesha vibali vya BASATA vilivyokuruhusu uone wewe msanii? Vibali vya bodi ya filamu. Wewe umejuaje kama wewe ni msanii kama huna hivyo vibali? Na nataka unionyeshe huo wimbo ni wa nini mlikuwa mnaimba?
Nimeimbia shule yetu.
Mnaimbia shule yenu. Yenu wewe na nani? Nataka unionyeshe mkataba unaonyesha uliingia makubaliano na mkuu wa shule kwamba unataka kuimbia shule yetu. We mpumbavu. Nikukute ofisini. Hebu ngoja kwanza. Huu upumbavu ni wa nani? Narudia tena, huu upumbavu uliokuwa unatumika kuplay upumbavu ni upumbavu wa nani? Hamjui. Hamjui ni upumbavu wa nani, si ndio? Sasa we nikute ofisini. Tangulia ofisini. Njoo, njoo, sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea. Nishikie hivi. Uinywe, sawa? Uinywe, nishikie hivi. Hata kukaa huko mole wewe. Nikute ofisini. Si havina mtu hivi, si ndio? Si havina mtu. Ngoja nivitafutie wapi. Si halina mtu hivi upumbavu eh? Ngoja. Jamani, afu nilikuwa sikumbuki kabisa ni. Steve hakuwepo kwenye hili kundi? Si ndio? Jamani, mbona mtu mzaniaye ndiye kumbe siye? Mtu niyetegemea atakuja afanye mambo ya kijinga hapa ni Steve. Kumbe amekuwa na akili timamu sasa hivi anajitenga na mambo ya kijinga jinga. Watu mko mnarukaruka hapa, mnarukaruka mambo ya kipumbavu, hamtumii akili, hamna malengo yoyote na maisha yenu. Hamjui mnataka kuwa kina nani. Mwenzenu amejitenga na upumbavu mnaofanya. Steve leo ndo anakuwa mfano kweli, na nyinyi mnakubali. Steve anakuwa mfano kwenu. Mambo ya kijinga. Wewe ulikuwa wapi Steve?
Nilikuwa kule nyuma hivi najisomea.
Mnaguna nini? Mnaguna nini?
Mwalimu, Steve ni muongo, alifuata flashi. Na asema hivi, alikwenda kufuata flashi.
Kwanza mpaka umeficha kitu. Hicho nini umeshikilia huko?
Na asema hivi, flashi ndio hiyo hiyo, ikiwezekana mnase na makofi.
Babu Ayubu.
Na sio flashi tu. Ameendea flashi na singeli tupu. Alisema hizi zimepoa. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Haya, kataa tuone. Kataa tuone. Angalia baba zima lenye nywele ambazo hata hazieleweki.
Ila nywele.
Nywele.
Ini.
Ngoja nikaangalie na mimi.
Njoo hapa na wewe ungana na wenzako huko.
Babu Ayubu.
Hii si halina mtu mmesema? Si hamna mwenye nalo? Sasa. Hebu nitisha. Nitisha. Nisaidie hapa nitisha. Ngoja, ngoja, ngoja. Si mmesema halina mtu eh? Si ndio? Nitajua mimi nalipeleka wapi.
Oya teacher. Mara ya kwanza umeondoka na begi, mimi nimekukaushia. Sijakwambia chochote. Leo unaondoka na sound. Teacher, wewe unajua hiyo sound ya nani? Teacher, naongea na wewe, unajua hiyo sound ya nani?
Ni cha nani?
Hiyo sound ina mtu hiyo.
Sasa huyo mtu ndo namtaka mimi, tuonyeshane kati ya mimi na yeye nani mwanaume kwenye hii shule.
Unataka umjue huyo mtu?
Tuonyeshane nani mwenye jinsia ya kiume hii shule, na ndo namtaka huyo mtu.
Nakuuliza tena mara ya mwisho, unataka kumjua huyo mtu teacher?
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa, niletee huyo mtu.
Hapo mbona kama haendi nalo ofisini anaenda nalo kwake. Kuna kitu nilikuwa sijaona, kabadilisha shati. Asante. Afu ngadu huo unyonge. Ingekuwa ni spika yangu mimi nisingekubali. Wewe, saizi mmoja angekuwa Muhimbili, mwingine angekuwa anaandaa mazishi. Sikufichi. Spika limeondoka eti. Oya, gadu, gadu, gadu. Gadu.
Nitue kwanza.
Nitue. Shika saundi yako mimi sana naipeleka wapi? Huko unataka uninyang'anye mbele za watu pale unaona kama unanidhalilisha ndugu yangu. Niko natafuta namna ya kutoka pale. Mimi siwezi kuondoka na vitu vyako ngapi? Sasa usije nalo tena, sawa? Mimi amani. Ndio unalia, ndio hadi ulikuwa unalia na wenga na ni mideko. Ndio ulikuwa unalia unatoa hadi na machozi. Sasa mimi napeleka. Unyang'anya mbele za watu, si aibu hiyo. Sikiliza, sikiliza. Samani, hivi yule mwanafunzi ambaye huwa anaigega sauti amekuja leo shule? Ndio. Anyoshe mkono, yuko wapi? Ah, okay sawa. Hello?
Mwalimu, vipi mbona hiyo deni langu unitumie na uliniambia utanitumia leo mchana lakini kimya mpaka saa hizi.
Naam.
Mbona hujanitumia?
Ela nakutumia, tupo shuleni hapa kuna kikao, tumepata
Hapana, wewe ndio maneno yako kila siku hayo hayo afu unitumii. Kwa nini lakini? Kwa nini?
kweli kuna wageni, kuna wanasiasa, wanamuziki, wageni wengi sana wamekuja hapa shuleni kwetu. Kwa hiyo tupo kwenye event, kuna mkutano. Ukiisha mimi naenda kuwekea kwa sasa hivi, kwa siwezi kutoka hapa, mimi ni mwalimu hapa, nitakuwa mtu wa ajabu niache wageni. Ngoja, sikia, uona hisi ni uongo. Nasogea karibu ya pale ya wageni, utasikia sauti ya mwanasiasa anaongea, wewe utajiongeza mimi ni nani? Ngoja. Ngoja nisogee pale, iko anaongea na wanafunzi. Nasogea hapa mbele kwa huyu mwanasiasa, utamsikia anaongea mwenyewe, utajua ni mwanasiasa gani. Nipo kwenye kikao.
Ni kweli hili jambo ni kubwa kweli kweli la elimu ya watu wazima, hasa kama hii MEMKWA. Ni kweli unaweza ukapata ajira kubwa kubwa na kubwa kweli kweli.
So umesikia, so umesikia? Wapo wengi humu ndani. Ngoja ili uamini kuna wasanii. Nimemuona Chidi Benz pale, ngoja nikimbie kwa Chidi Benz umsikie. Kimbia kwa Chidi Benz hapa umsikie.
Bwana bwana da wanacheza kumkum ila ho ina happen ho. Bwana ndugu zangu tuko hapa bwana, elimu kama ndio hivyo, vijana lazima wasome mwanangu, yani ili waweze kujikomboa.
Umeamini mimi sijakimbia na hela yako, hela nimetaitiwa kwenye mkutano.
Bwana Chidi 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 Dar es Salaam da. Bwana niko hapa MEMKWA.
Unamsikia Chidi Benz anaongea pembeni. Alafu Kingwendu nimemwona amefika, ngoja nimsogelee Kingwendu, nimsalimie ili uamini kama tumetingwa huko. Ngoja nikutafutie Kingwendu hapa. Hapa tumetingwa. Kingwendu, habari?
Karibu mwenzangu, kazi kweli kweli. Tuko hapa tunawapa taarifa kweli kweli nzuri kweli kweli. Halo halo. Jamani msome kwa raha zenu MEMKWA teacher. Mwenzangu Ndaru, kazi kweli kweli.
Ah, karibu sana kwenye mkutano Kingwendu.
Asante mwenzangu, niko hapa MEMKWA.
Haya, asante sana.
Kuna baba mweusi huyo anaitwa Steve.
Ah, Kingwendu.
Mweusi ka soksi ya refa.
Haya, sijui umeamini ninachokwambia. Yaani hapo kwenye mkutano watu kibao. Alafu sio Senga yule. Oh, ni Senga. Ngoja nimsogelee nimsalimie na umsikie. Senga.
Yaani nimekusikia kwa mbali. Yaani nasikia mfurugi kwa mfurugi kwa mfurugi. Yaani najisikia raha taslimu. Yaani namemkwa namemkikwa. Namemkwa namemkikwa. Yaani nikimtazama mwalimu Ndaru. Yaani tuko hapa kwenye mkutano kwa raha zetu.
Sasa sijui umeamini, yaani wapo watu kibao. Sasa nitakusia kila mtu. Kwa hiyo mimi nikitoka tu kwenye mkutano hapa nakutumia hiyo hela sasa hivi, wewe vumilia. Mimi nikishamaliza tu hapa nakutumia hela yako. Wewe mwenyewe nadhani umenishahidi, umesikia kabisa huyo. Kuna ugeni hapa.
Basi sawa, ujitahidi unitumie.
Sawa, nakutumia usijali. Yaani mimi mwenyewe wageni wananikwamisha vitu vingi kweli, sababu ilikuwa natakiwa kuna mambo mengi nimeacha nyumbani sijakamilisha. Kwa hiyo wakitoka tu hapa inabidi kwanza cha kwanza nitume lako ndo naenda nyumbani mimi kamaliza mambo yangu. Kukaa na madeni na ndio maana nakonda madeni. Jamani. Hivi jina linakuja nani?
Jina langu linakuja Fauzia Hamisi.
Ah, hii nakuwekea. Yaani mimi siwezi kudhulumu hela yako bana. Nimeweza kumlipa Chidi Benz. Nimewalipa kina Senga, kina Kingwendu wamekuja hapa. Kwani kudhulumu wewe mtu mmoja?
Basi sawa, naomba ujitahidi ufanye hivyo, maana kila siku unasema hivyo alafu haufanyi.
Nafanya leo nafanya. Yaani leo ni uhakika. Sawa?
Sawa.
Kuwa na amani bana. Pole pole.
Sawa.
Haya. Mpigeni makofi kwanza jamani. Nje na mambo yote haya, wewe usije ukawa tapeli.
Mwalimu, hata mimi naweza kuigiza sauti ya kiongozi wa serikali.
Sauti ya nani unaweza kuigiza?
Naweza kuigiza sauti ya Mheshimiwa Paulo Christian Makonda.
Sauti ya Makonda? Hebu naomba tutulie. Hebu tupe kidogo.
Mimi natoa bilioni 2 kwa content creator.
Mwalimu, hiyo sio sauti ya Makonda, hiyo ni sauti ya Anaconda.
Unasikia? Tulitaka sauti ya Makonda, sio Anaconda, sawa?
Yaani labda ungeingiza sauti ya mbwa. Yaani labda ungeingiza.
Afu wewe ndo anafanya tuonekane wanaume wote ni mbwa.
Next time nashukuru jamani, sawa? Huu ndio unaitwa upendo, tupendane. Mwalimu akiwa na shida msaidieni, mkiwa na shida mimi nawasaidia. Kwa mbili mbili.
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero.
Vipi mwalimu?
Safi bwana. Ah, nimekesha mchana kutwa na kutafuta wewe tu.
Tulikuwa huku mwalimu, si unajua kule wanafanya kikao cha wazazi ko, tukaona tuhamishie darasa leo.
Ah, kule A.
Kuna kikao cha wazazi kule.
Aha. Ah, basi mimi ndo nikazunguka kule.
Nipo huku.
Sawa, tuko na mgeni hapa. We, hebu mwambie basi tusipoteze muda.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, vipi?
Mwelekezi ulichoniambia mimi.
Kwani kuna nini? Mbona mnaniogopesha? Kuna nini? Tina, kitu gani?
Kwani mwalimu Kidawa, hii sura huikumbuki?
Niangalie tena. Ah, nishamkumbuka bwana. Majuzi kati sinaenda kutafuta nyumba maeneo ya Mnarani kule. Nikakutana naye. Basi hata sikuwa najua. Kumbe ndo anakaa maeneo hayo.
Sio mtaa huu, hapo hapo. Amekuja kuniambia kila kitu. Amesema kumbe nyie walimu mnaishi maisha magumu. Mnaishi maisha magumu. Mwalimu Kidawa amekuja pale nyumbani, amekuja kupanga chumba. Chumba tunamwambia 40,000, anasema eti nipunguzie mimi na 35,000. Usini wewe. Namwelekeza mwalimu afu unanigusa. Unajua bei ya hii shati? Ndo amekuja ananianza kuniambia mimi. Sijui amewaambia wangapi huko mtaani, lakini amenifikishia mimi. Aliacha kukojoa akanifuata mimi. Unaona? Na uhakika atakuwa amewaambia wengi. Na amesema eti kuna muda kama ulikuwa una kodi, kama ulikuwa unataka umtege hivi mwenye nyumba yule. Mwelekeze mwalimu sasa.
Mimi Tina anayeongea mwalimu ni ya kweli hayo?
Mwalimu, mkojo umenibana.
Sawa, utaenda kukojoa, ila anauliza swali, anayoongea mwalimu ni ya kweli?
Mbona anavotia huruma? Na huyu hapa baba yake huyu ni fundi baiskeli. Ili wale chakula hawa lazima baiskeli ipate pancha ndo apate hela. Yaani hayo ni machache tu kwenye mengi aliyoongea. Na anaongea huyu.
Hivi kama mwalimu umemwambia mpaka sasa hivi mimi najua utakuwa umeambia watu wangapi au umenzalisha kiasi gani huko nje? Maana huo ni udhalilishaji.
Mwalimu, Tina kafanya nini tena?
Mambo ya mtaani kaleta shuleni, kaja kunisema mambo ya huko nyumbani kwangu kaja kaleta hapa.
Ulikuwa hujajua shogangu. Mtoto mbea huyu kamfuata mume wako kaenda kumhadisia eti kwamba mimi nimechangamka.
Eh?
Shangaa wewe.
Hebu ngoja kwanza tuanzie hapo. Niangalie binti, niangalie. Ah, we mume wangu mimi umemjulia wapi? Mbona una mambo makubwa hivyo Tina? Alafu ukimwangalia sura yake na anavyofanya haviendani hata kidogo. Yaani anaonekana very innocent. Tofauti na yeye ninaambiwa hapa.
Wewe. Paka mume wa mwalimu unamsema. Wewe unamfuliaga nguo za ndani wewe?
Shangaa.
Eh?
Huyo ndo mbea Pro Max.
Mwalimu, wanafunzi wa aina hii sio wa kuacha hapa shuleni. Huyu ni wa kufukuzwa shule kabisa, kwa sababu tukiwaacha wataendelea kutuharibia wanafunzi wengine.
Pointi, pigia wino mwekundu. Huyu aondoke.
Wewe. Tena nikiwa naongea unyamaze, maana nina hasira. Umenitia hasira vibaya mno. Yaani mambo ya mtaani umekuja kuyaleta huku.
We mwalimu, na huyu naye?
Anajifanya handsome boy wa shule. Kafanya watoto watu humu ndani watake kuuana. Huyo Grace na Maira wanamgombania.
Unawapa nini Ndio kwenda kumgombania yule. Afu wewe ushe kuolewa ndoa mbili wewe. Unataka kuoa mara ya tatu? Au unataka mbegu ya Kiarabu mwenzetu? Mwalimu wa wanafunzi mimi jamani wamenishinda. Kusoma hamtaki. Madaftari ya kusaisha hamsaishi. Mnachowaza mapenzi tu. Kwani mapenzi yatawapeleka wapi jamani?
Nisikize niwaambieni. Mimi naombeni niende ofisini na huyu kwa walimu wenzangu pale ofisini. Nadhani atajielezea vizuri.
Huko akawaelezee pia na walimu wa hesabu wengine. Hawana huu umbea.
Binti. Binti. Aya, tangulia.
Basi utamua huko.
Fanya haraka bwana. Nataka kutufanya walimu kama bibi zenu.
Umbea tu kupigwa.
Wewe. Yaani wewe tumeachana afu haujawaambia wazazi wako. Haya, wameniomba hela ya mbolea. Kivipi sasa hapo?
We vipi?
Na anaenda kijijini ndani huko kulima Ruati. Nikiona hata meseji ya mzazi wako yoyote nakuja kwenu pale nakata pua wote.
Niache huko.
Yaani tushaachana afu hauongei kwenu. Muone. Chogo lile nafikiri la joto.
Dada, naomba namba yako ya simu.